Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Kwa naomba niulize, imamu baada kutoa takbira ihrami, imamu baada ya kuhirimia swala, alafu yeye akishasema tu Allahu Akbar, inatupasa sisi tusome dua iftitahi.
Naam. Naam.
Sasa imamu yeye hasomi ile baada ya kuhirimia swala, imamu hasomi ile dua ile iftitahi, yeye anasoma tu sura Fatiha, anaanza kusoma bismillah na kuendelea.
Baada ya kuhirimia. Ndio. Iftitah.
Anaposoma imamu sura Fatiha, hii sisi inatupasa tunyamaze tusikilize kiraa.
Ndio.
Inakuwaje pale wewe ikiwa yeye imamu hajasoma, wewe inabidi usome, lakini imamu wakati yeye hajasoma anasoma Qur'an, inabidi unyamaze. Je, katika kipande hiko inatupasa nini sisi waumini?
Sawa. Kwanza kabla sijaijibu swali, labda unisaidie kiwango gani kimekupelekea kwamba imamu hajasoma? Lazima ujue, kwa sababu kama tulivyosoma pa riwaya, kuna riwaya mrefu na kuna riwaya fupi na kuna riwaya kati na kati. Kwa sababu imamu anasema Allahu Akbar, hii mbona imenyamaza Allahu Akbar? Sasa ingine ukasema Allahu Akbar kabira, alhamdulillahi rabbil alamin, wengine hana hata bismillah, umeona, akaanza. Manake hiyo mifumo pia ipo, mtu Allahu Akbar akanyamaza kwa muda mfupi sana. Sasa ingine sema Allahu Akbar kabira, alhamdulillah kathira, soma wasila, akamaliza. Hakuleta wajjahtu wajhi yalla watasabata Allah baidi, sio mambo mengi hakuleta. Kwa hiyo hiyo haichukuliwi hukumu kwamba wewe huache kuleta dua al-iftitah, kwa sababu tumeshaambiwa kuna sharti zake zilizotajwa, hakuna kwamba imamu amechelewa au labda amefanya haraka. Katika sharti zake zile tano tulizozitaja, hiyo haipo. Inachotakiwa tu kwamba wewe ujitahidi kwamba isiwe yani umkute imamu kwenye kisimamo na asiwe ameanza surat an la yashra, wewe mwenyewe kwamba usiingie katika Fatiha, sio imamu. Yani mtu sharti za kusoma hii anatakiwa yeye mwenyewe an la yashra fil Fatiha. Kwa mfano umesha Allahu Akbar, bismillahir rahmanir rahim, afu katana ba, oh, kumbe kuna dua iftitah, haitakiwi. Lakini kama imamu anasoma yeye alafu hujaleta ile dua, unatakiwa ulete, ni sunna. Na ikiwa unaona kwamba utakuwa ni confused na hilo, basi wacha umsikize imamu, kwa sababu unachofanya wewe ni wajib, unachokiacha ni nini? Ni sunna. Au unaweza kusema unaofanya sunna muakkada na ulioacha ni sunna ghairu muakkada ya kusoma dua kuliko kumsikiza imamu, kwa sababu kumsikiza imamu kwenye qiraa ndio jambo ambalo tulioamrishwa ili tupate faida na ile Qur'an. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wa waffiqna lil 'amali bima 'allamtana bi rahmatika ya arhamar warzuqna al-ikhlasa fihi ya rabbal alamin. Sallallahu